Unajua katika maisha unaambiwa kabisa kuwa na uthubutu ili uweze kufanikiwa katika mambo fulani, unaona, uweze kufikia ndoto zako, uweze kufikia mahali unapotaka kufika katika maisha. Lakini usipokuwa na uthubutu na ujasiri wa kufanya yale, basi utabaki hapo hapo ulipo. Unaona, either kupitia kipaji ulichonacho, whether it's dancing, music na mambo kama hayo, au kupitia hata ufaulu wako darasani. Lakini ukiwa na uthubutu, you'll get where you are. So right here next to me niko na Angel Nyigu, unaona. What's up, Angel?
Good. Everything okay.
Huyu mdada amekuwa na uthubutu katika maisha yake. That's why she is where she is right now, si ndio?
Yeah.
Ulianza wapi safari yako ya dancing mpaka hapo ulipofika?
Nilianzia shuleni. Nilikuwa nacheza and then marafiki zangu wakaniambia, "Oh, you know, you know, you know." Then sometimes wananiweka kwenye vikundi, nacheza, wana enjoy, wakanipa uongozi shuleni, nikawa kiongozi wa michezo, social nini nani, na entertain siku za graduation. And then when nilivyokuwa nipo form 4 nikapata chance ya kwenda kushiriki mashindano ya Kinondoni Talent Search. And then nilivyoshiriki Kinondoni Talent Search nilifika final of course, but sikushinda. So after pale nikajifunza vitu vingi, nikajifunza kwa sababu nilikuwa nacheza mwenyewe myself tu nyumbani, najifunza, naangalia video sehemu mbalimbali. So pale nikajua kama kumbe kuna watu wengine wanafanya dancing. Kwa hiyo nikaanza kujichanganya kwenye makundi mbalimbali. Basi mpaka nikafikia stage ya kuanza kufanya vitu vyangu mwenyewe. Nimeshacheza kwenye makundi na wasanii. Yeah, that's it.
Tunaona ni almost a year sasa hivi uko WCB as a dancer, unaona. Ni mafanikio gani ambayo umepata mpaka sasa hivi tuseme kupitia kipaji chako ulichonacho cha dancing?
Mafanikio sio makubwa, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu naweza kwa upande mwingine naweza kusema hivi, dancing inaendesha maisha yangu. Najitegemea, nimepanga chumba kimoja, sio kipingi, kimoja tu, nalipa kodi, so nakula, sipati shida yani ya kuanza kuhangaika, sio kufanya mambo ya dada mjini. So hivyo kwa kiasi, kwa upande mwingine naweza nikasema dancing imenisaidia hivyo, tunaendesha maisha yangu mimi mwenyewe kama mwenyewe. Yeah.
Wewe mpaka sasa hivi hapo ulipo, ni changamoto gani ambayo unaiface kama dancer wa kike, unaona, katika game, katika WCB na nje ya WCB?
Changamoto kubwa, changamoto ni zile zile tu ambazo yani ni kawaida tu mtu unakutana nazo katika sehemu nyingi, hata sio kwenye dancing tu. Lakini changamoto mimi ambayo kubwa labda nakutana nayo kwa sababu tuseme Tanzania hamna dancing, bado iko chini kidogo, so vitu napata shida sana kuwaelewesha watu sometimes, na kufanya vitu mpaka watu wakuelewe inakuwa ni vigumu sometimes, hata kufanya vile vitu kitaka kufanya nashindwa kufanya kwa wakati kwa sababu hamna vile vitu vingi vya kufanya dance ikakua. So hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nakutana nayo, lakini all in all yani hamna changamoto kusema sijui labda eti nakutana na tongozo, sijui nikienda kwenye kazi au labda kutapeliwa, hiyo ni nimepitia huko kitambo, lakini nao unaendelea kukua, najua jinsi ya kuovercome hivyo vitu. So yeah.
Okay, tukiongelea kuhusu masuala mazima ya industry ya mziki, tunaona sasa hivi wimbo mpya ambao umetoka Nyegezi, upo ndani ya ule wimbo, si ndio? Yeah. Na umefanya vizuri sana, you have danced really good. Lakini wimbo umefungiwa, kwa upande wako inaku affect vipi?
Mimi kwa upande wangu, of course mimi hiyo nyimbo ina play kwenye kichwa changu muda mwingi sana, cause nikisikia nyimbo nzuri lazima inaingia kwenye damu yangu kabisa, kwa sababu dance ipo kwenye damu yangu. So kwa Nyegezi, yani mpaka pale niliposikia kwamba nyimbo imefungiwa, ni mimi nimefeel broken kama ndo mwenye nyimbo, kwa sababu napenda kuicheza, napenda kuisikiliza muda mwingi. So far yani da sijui nisemaje, lakini kama wametukatili hivi anyway, kwa sababu tutashinda kufanya vitu kwa uhuru, lakini sisi wenyewe tunatafuta connection sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, muziki wetu unakuwa unakua. So tukiwa tuna nyimbo ambazo ni danceable za kutokea nchini kwetu, tunapata chance ya kucheza vizuri, na sio tu kila siku tucheze labda nyimbo zimetokea Nigeria sijui wapi. So kwa Nyegezi mimi kwa upande wangu mimi imeniuma sana kusikia nyimbo imefungia Tanzania, so what now? Yeah.
Wewe kwenye mziki, yani wimbo kama mmoja hivi unaweza kupata shilingi ngapi kwa kucheza tu?
Siwezi kusema, it depends yani. Sometimes unajua maisha ya kisanii ni magumu sana Tanzania.
Semeni ile sana inakuwa shilingi ngapi?
Hata siwezi kusema mwenzangu. Mtu atakuwa anani predict, huyu kwenye video hii alipewa shilingi au alipewa 500.
Okay. Wewe ni mwanamke tuseme umekuwa jasiri mno kufanya mambo mbalimbali na mpaka hapo ulipofikia sio hatua ndogo. Lakini ukiangalia upande mwingine sekta ya elimu pia ni muhimu sana katika maisha. Haujaplan labda kurudi shule, kuendelea kusoma, kujiendeleza katika kitaaluma zaidi?
Kwa sasa hivi, kwa hichi kipindi cha karibuni sijafikiria kuplan kwa sababu ya vitu vingi. Sijui nisemaje, labda sijui nisemaje, sijafikiria kwa kuplan kuendelea na shule kwa kipindi hichi, lakini natamani sana maybe, yani hata kama sio kusoma mambo ambayo yamestick sana masomo sana, lakini hata hichi ninachokifanya labda nikaongeza elimu, labda maybe kwa sababu napenda kuwa director, labda niwe na direct dance videos mbalimbali, labda kwa wasanii niwe na direct, maana tunashauriana labda na director maybe kwa nyimbo hii, labda location hii. So napenda vitu kama hivyo, so natamani siku nipate hiyo nafasi ya kwenda kujifunza zaidi na kujua. So kwa sasa sijaplani kwa sababu ya changamoto mbalimbali, sometimes mpunga, unajua hivi tunapitia changamoto hizo, so lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia naweza nikaongeza, naweza nikajiendeleza kielimu.
Juzi umetoka na Rayvanny nje kwenda Mayotte. It's for the very first time unatoka nje ya nchi, si ndio?
Yeah.
Exposure uliopata na everything ambacho umeface kule Mayotte, ilikuwa ni how did you feel na ulipata exposure gani, yani kitu gani ambacho hutaka kukisahau kule Mayotte?
Oh, sijui nisemaje, it was so good, yani it was so good I can't explain it. Lakini nilikwanza nilifeel proud of myself kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa na dream muda mwingi, labda kutoka tu nje ya Tanzania, hata kwenda tu Kenya, hata kwenda nchi yote, nilikuwa natamani sana, but siku expect kwamba nitaenda na RAYVANNY so, so soon. Kwa hiyo it was surprising, like unaambiwa, "Yo, you have to leta hiyo passport yako tu." Nikasema kweli lili? Sikuamini, wezi amini, sikuposti ile show mpaka siku ambayo tunaenda airport ndo nikaposti, nikasema, "Oh my God, now ndo naenda Mayotte." So it was so good, yani nilifly sana, nilifly fly fly, yani na kule nimeenjoy cause nimeenda kule, tulipata chance ya kwenda sehemu kwenye shule hizi public schools za watu wa kule. Kuna mtu tulikuwa tumelink up naye kule, tukaenda tukafundisha, nikaona kidogo wenzetu wale kidogo wako chini kidogo katika, tuseme, katika hizi social media kujifunza vitu mbalimbali, hata level yao ya kisanaa kidogo haiko juu sana. So tulishare vitu vidogo, unaona watu wana enjoy, nikasema, "Wow, kumbe sisi tunaweza tuka impress tena." Kibaya zaidi au niseme kizuri, sio nisemaje, tulikutana na watu ambao hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, they only speak French. Kwa hiyo it was so hard, lakini katika ile kwa mle muda mfupi tulielewana na tukatengeneza kitu kizuri na tukaenda kwenye show tukaperform kitu kizuri. So thanks to RAYVANNY also and WCB for giving me that chance. It was so amazing kwa kweli.
Ulisema siku moja kwamba one day utakuja kufungua darasa kwa ajili ya kuwafundisha wengine jinsi ya kudance na mambo kama hayo. Tunaona umeshafungua darasa YouTube and hongera sana kwa kufikisha 10K views YouTube. Sio rahisi, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo labda tu expect labda utafungua darasa like physical, labda utakuwa unaita watu sehemu unakuwa unawafundisha, au una mpango gani haswa?
Ngoja tu niweke hii clear. Hichi kitu nilikiongeaga muda mrefu sana. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuja tu. Yaani sometimes napendaga ku make promises kwa watu ili yani sijui inakuwaje, lakini ila kwa muda ule ni idea ambayo nilipata as a dancer. Yani sikuhitaji kukurupuka kusema hicho kitu. Lakini nilikaa nikatuliza akili yangu nikajua okay, ili kufanya hichi kitu fulani fulani lazima ni accomplish baadhi ya vitu. Kwa hiyo mimi na face changamoto ya labda sehemu ya kufundishia watu, lakini napata so many comments kutoka kwa watu, "Bwana, anzisha darasa lako tufundishe," sijui nini na nini, lakini nasema da, nashindwa kwa sababu ya sina sehemu, maybe na mimi mwenyewe sijafanya vitu vingi, nahitaji kukua zaidi kijina, ili siku nikisema okay, naanzisha darasa naweza hata nika afford free classes watu wakajifunza, lakini kwa sasa nashindwa. So ni kitu ambacho natumaini ni ndoto zangu, siku moja hata mimi niwe na sehemu yangu, labda sisi kwa lugha yetu tunasema dance studio. So hizo ni moja ya ndoto zangu ambazo zipo katika kichwa changu, fikra, yani in future natamani niwe na hicho kitu. So nikaona si vyema nikae tu eti nisifundishe watu, kwa sababu watu wanapata napata hizo comments nyingi, tunahitaji utufundishe. So nikasema ngoja niwe nafanya dance tutorial YouTube. So yeah, naona watu wanajifunza wengi tu sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yamekuwa mazuri, watu wanajifunza vizuri na wanafurahi. Yeah.
Okay. Angel, wimbo gani ambao unaupenda mno na unapenda kudance? Yani hata kama ukiamshwa usiku wa manane, dance this song, you're going to dance it.
Yaani kwa kweli nyimbo nyingi nyingi, hata si hey, yani ni nyimbo nyingi nyingi nyingi.
I just want one. Only one.
Mimi sina choose, mimi napenda nyimbo kama muziki ni mzuri.
Naomba uchague wimbo mmoja afu tuonyeshe kidogo, nifundishe style.
Nyimbo moja. Nyimbo gani? Maybe Makulusa.
Twende kazi.
Hiyo tunachezaje? Si Makulusa. Dansa aga. Go go go. Mkono wako unapeleka tu hivi. This way.
Okay.
Lakini ukiipata vizuri unakuwa na kibega mwenyewe una enjoy mkono afu unafanya ka ka go inakuwa dansa Makulusa.
Dancer. Okay.
Come, come, come. So this is Angel Nyigu, niko naye hapa WCB na nimeenda kupiga naye story moja mbili tatu. Tumesikia changamoto mafanikio yako. So unawaambiaje vijana ambao wako nje huko? Unawaambiaje kuhusu uthubutu? Maana umethubutu na umeweza. So can you advise them anything?
Okay. Ni yani sure inabidi tupeane ushauri kwa hicho kitu, kwa sababu watu wengi sometimes wanasema labda kwa nini dancers labda maybe Tanzania hatufiki on the top, labda hatuko kwenye ile top 10, labda wa kike maybe au wa kiume. Sio kwa sababu wengi wanasemaga hatuna ushirikiano. No, no, sio ushirikiano. Inabidi you on your own, fanya vile vitu vyako, onyesha hicho kitu ulichonacho. Usianze labda unaweza ukaenda sehemu eti nasubiri hapa tu nitapata kazi. No, usisubirie mtu yani akufikishe wewe unapopataka. Fanya mwenyewe, inuka, stand up for yourself and then do kile unachokitaka. Fanya unachokitaka. Mungu yupo. Kama unafanya hard work, unatia nguvu kwenye kazi zako, utafika tu unapopataka. So mimi naona vijana wengi sometimes wanakujaga hapa, oh, tunataka kufanya mazoezi, lakini sometimes unakuta huku ndani kuna program nyingi. Hamna mtu atakayekaa ataanza kukufundisha wewe. So unakuwa tu kama unauza sura tu nini na nini. So yeah, yani mkae unatengeneza style, unajifunza. Siku hizi kuna ma YouTube kama hivyo, unajifunza dance tutorial. Kuna vitu vingi mimi nimejifunza sana kupitia dance tutorial. So kwa upande wowote ule kitu chochote, kata kusoma, soma kwa bidii. Sijui kucheza, fanya uthubutu wako, yani thubutu kufanya hicho kitu. Usiseme bwana mimi ni somebody anifikishe pale, sijui nahitaji support ya mtu fulani. No, wewe kwanza.
Angel, kabla hatujafunga, naomba niambie dancer mmoja tu ambaye anakuinspire wewe from Tanzania, ambaye anakuinspire wewe ndio kucheza kila siku.
Wapo wengi jamani. Nikisema nachagua nikisema nitachagua nitapendelea. No, sihitaji. Mimi naomba niseme wa nje.
Lazima uwe na mmoja.
Nikisema nachagua kuna wengi, kuna kina Moze, kuna kina Bajuni ameshinda tuzo juzi. Kuna na mimi mwenyewe natamani siku moja niwe nominated. Kuna watu wengi, yani kuna ukiacha hapa, kuna madensa wengi wengi, kuna wale wanachezaga kina kwa Vanessa, kina Dadija, sijui kina Asha, wengine yupo huko sijui nchi za nje. So wapo wengi, siwezi nikachagua nikasema ume ndio huyo hapa.
Kwa nchi za nchi naye.
Kwa nchi za nje ni Paris Gobos. Watu sijui kama watu wengi, lakini mtu ukimwambia mtu aliyetengeneza style za nyimbo ya Sorry ataelewa ni nani. So choreographer wa ile nyimbo ndo mtu ambaye anani-inspire sana.
So this is Rick Media and it's your girl Gracious. Nilikuwa na dadangu hapa Angel Nyigu, unaona?
Mdogo wako.
Okay, mdogo wangu Angel Nyigu, unaona? Niko naye napiga naye story moja mbili tatu, tumesikia maoni yake kuhusu wimbo wa Nyegezi, story yake ya maisha, story yake ya muziki. She's really doing good jamani. Shout out to WCB for raising this girl hapa, si ndio?
Yeah, of course.
WCB for life.
WCB for life.
So till next time, ciao.